Na chuo cha mafunzo cha Elite kimejiunga na vyuo vya mafunzo vya soka ambavyo vinaendelea kutoa chipukizi weledi wa soka humu nchini. Tayari mmoja wao anatarajiwa kujiunga na chuo cha Aspire kule Katari na mwaka ujao, na watajiunga na ligi ya mkoa wa Nairobi.
Chuo cha mafunzo cha Elite kilizinduliwa mwaka mmoja uliopita, walakini tayari matunda yameanza kudhihirika. Mchezaji wao mmoja atajiunga na chuo cha soka cha Aspire cha Katari. Kwao si matokeo tu, bali pia kuona kwamba mchezaji atakuwa na kutilia mkazo kipaji chake.
We focus a lot on player development. Not that it will come as a team, but basically for now it's player development. Each player we treat them as an individual before they come to play as a team.
We really focus on the boys, okay? We'll focus not only on the football skills, we also focus on the emotional skills, on the educational skill, okay? And we believe that when the player is the center of everything, then things can move forward.
Chuo hiki kinatoa mafunzo kwa wachezaji toka umri wa miaka 8 hadi 19. Mwaka ujao wanapania kujiunga na ligi ya mkoa wa Nairobi.
We are planning, hopefully next year, we might put our under 19 into the league, into I think the provincial league, see how they can, just to participate, for them to get that exposure.
Wengi wa wachezaji wanasema wako nyumbani na dhamira kubwa ni kujiuza kwa vilabu vilivyonawiri nje ya mipaka.
In the other countries where I was training, I wasn't that good because of the systems. The coaches were not really entering into you. Here at Elite, coaches pretty much treat you well. They're technically like a family.
Bila shaka udongo wahi ungali maji, na iwapo hali itaendelea hivi, basi hivi karibuni tutapata warithi wa Dennis Oliech, McDonald Mariga na Victor Mugubi. Nikiripotia KTN Michezo, mimi ni Hassan Juma.